Naitwa Ally Rehmtullah, ni mbunifu wa mavazi Tanzania. Mimi kama mbunifu napenda kutumia zaidi vitambaa za vitenge kila duka langu kuuza. Kwanza kabisa ukiangalia wateja wengi wetu wanapenda nguo za Kiafrika. So wakija wanapata style tofauti tofauti za designers tofauti tofauti, kila mtu na style yake na wanaweza kununua. Kanga naipenda kama kitambaa ni nzuri sana. Changamoto zake ni chache. Kawaida kanga ukiangalia zina maandishi, alafu zina boda kubwa hivi na kulimit kudesign aina za nguo za kutengeneza. Lakini kitenge ukiona haina boda, ni print unazotaka, unapata kitambaa kubwa na kufanya vitu unazopenda. Na hata ukiangalia kanga quality yake sio nzuri kama ya kitenge. Kanga hai last longer wakati kitenge ni last longer. Tulipozindua Januari tarehe 18, idea ilikuwa kuwakaribisha wa designers wengine kuleta nguo zao na kuwapa msimu mbili mbili, mwezi mbili mbili, mwezi tatu tatu kuweka nguo zao na kuuza. Kwa kweli, designer wa kwanza waliokuja walikuwa vizuri sana, wameuza nguo zao sana. Kina Mgese, Kiki's Fashion, Shahbaz, Y Style Loft na Buganzi Accessories. Hao wote wameuza, wamemaliza stock yao, wameongeza tena nguo zingine. Baada ya pale tumekuja na designers wengine, tuna Kesharibe anatengeneza jackets hizi, kuna Sia Preta, kuna Marianne designer na kuna Carlito. Hao ni designers tumewachagua kwa ajili ya msimu wa pili. So sasa hivi ukiangalia duka, wao ndio designers wenye nguo na wanafanya vizuri sana. Stylist kawaida ni sio tu, kuna tofauti kubwa kati ya stylist na mbunifu. Stylist ni mtu anayechukua nguo kutoka designers tofauti tofauti, kutoka duka tofauti tofauti, anampa mteja wake, vaa hiyo, utavaa jacket ya huyu, utavaa suruali ya huyu, utavaa na miwani za huyu, na utatengeneza look yako. Design ni mtu anayetengeneza nguo. So stylist wakizidi, biashara yetu itakuwa nzuri zaidi.
Tuongelee sasa kwenye design.
Designers wako wengi sana, lakini sio designer wote wanatengeneza nguo za kuuza dukani. Wengi designers ni designers unaenda kwao, wanakupima, wanakushonea nguo. Wale ni haute couture designers or made to measure. Mimi focus yangu kubwa ni kutengeneza ready to wear designers. Designers wanatengeneza nguo, zinawekwa kwa henga, wateja wakija wanajaribisha, wananunua. Kwa designer yoyote akitaka kuwa, lazima awe ready to wear designer. Ndio inamsaidia kwa sababu profit margin ni ndogo, lakini volume ni kubwa. Unajua, changamoto ni kubwa kwangu. Kwanza ukiangalia madesigners hawa wanaweka nguo zao na hatuwacharge chochote. Wao wanaweka, wanauza, tunawauzia bei hiyo hiyo wanatuuzia wao. Sisi hatuna faida. Kiwandani mafundi wengi wako busy, mteja akija akivaa designer, nguo ya designer, kuna alterations, mafundi wanafanya alterations bila cost yoyote. Sisi tunatumia muda nyingi kupromote designers wengine. Lakini sisi pia tunashona nguo za watu binafsi. Mtu akija akitaka kushona nguo tunampima, tunamshonea. Hii pia biashara tunafanya. Nguo zangu zipo lakini sio nyingi sana, kwa sababu naona designers wengine wana na wapromote na wasaidia. Uzuri mimi na mkataba na kampuni ya China wanaotengeneza vitenge. Wao wananisupport na kunisponsor kuhakikisha hii project yangu inafanikisha. Kuongelea wafanyakazi, mimi nafanya kazi aina tofauti tofauti. Kuna kazi za promotion au zinaitwa activations. Ile ni kazi unawahaya watu, unawapa contract ya mwezi 3. Wao huna mkataba nao, lakini unawalipa kwa mwezi kwa mwezi mitatu. Wale na wasichana kama 12. Kazi yao ni kutembea kufanya activation za promotion tofauti tofauti. Wale ni wasimamisha kazi. Nimewaambia promotion zote zimestopishwa. Wasichana 12 ilibidi tu walipe mshahara yao waende kupumzika.
Ile miezi mitatu.
Hamna, ilikuwa Yes.
Kwa mwezi ule ambao ulifanya kazi.
Kwa sababu wale hatuna mkataba. Lakini kuna wafanyakazi wengine niko nao muda mrefu, niko nao katika mkataba na walipia NSSF, WCF, na tumeishi vizuri pamoja.
So wao nilikuwa na wafanyakazi kama 12, wengine kutoka wale kama nane wameenda kupumzika. Nimekaa nao chini, nimewambia wameona wenyewe halisi ya biashara ikoje, wateja hawakuji. Wale nimewaambia tu inabidi nendeni kupumzikeni, takulipeni NSSF, kila WCF, kila kitu, lakini mambo zikiwa vizuri tunarudi kazini. Si maelewano tu.
Yeah, maelewano. Kama walivyokuja mlielewana.
Yes.
Okay, tuje kwenye biashara.
Biashara imekuwa ngumu sana. Kwanza ukiangalia sehemu kama Masaki ndo unadhani ni center ya corona. Watu wageni wengi wanaingia wanatoka, imekuwa Masaki, wazungu wengi, na wazungu wengi naona ni waoga, wamejifungia ndani. So hata ukiangalia wateja kuingia naye dukani kununua vitu hawapo. Mwisho wa siku nakuta tunafungua duka, unawasha AC, umeme, luku inaenda, lakini hela kuingia haziingii. So ni changamoto kubwa sana. Sisi hatujafunga duka, duka iko wazi, lakini tumepunguza wafanyakazi sana, na tunaona kwa wiki moja mbili tunaendelea vipi, na kama hali iko hivyo hivyo itabidi tufunge kwa mwezi mmoja hivi tupumzike. Sisi tunafanya deliveries na kila kitu, lakini naye unajua ukiangalia wateja wetu sisi tumefocus more katika premium market, na premium market watu wengi sasa hivi hawana interest au hawana hela ya kufanya shopping. Wao wana focus zaidi katika usalama wao kwanza. So hata kuangalia kwa mtandao kununua kitu hawa ni watu wachache sana ndio wana interest kwa sasa hivi. Naona priorities ni tofauti. Vitenge unaweza kuvaa muda wowote. Kitu nachangia ni ushonaji wake na design iliyobuniwa. Unaweza kushona bikini za vitenge, unavaa bichi, unaweza kuvaa gauni ya ndefu ya kuburuza, unavaa send off. So inategemea tu mshono ya kushona ikoje. Vitenge kawaida Kariakoo zinauzwa 25,000 mpaka 30,000, inategemea na quality. Zipo za Nigeria zinauzwa mpaka 75,000. Na kanga bei zake kawaida ni 8,000, 9,000. Lakini unajua kanga ukinunua, kama ukitaka kushona nguo ndefu simple, lazima ununue kanga mbili, kwa sababu kuna boda, kuna maandishi unaikata, na kitenge ukinunua moja tu uko vizuri. Hapa kanga zinatengenezwa hapa, kuna kampuni vichache, na vitenge pia kuna Nida Textiles, kuna Karibu Textiles pia, wote hao wanatengeneza vitenge.
Aina kwa wanaume.
Wanaume wengi sasa hivi nimeona wanavaa suruali za vitenge, shati za vitenge, jacket za vitenge kama hizi. Tena wazungu ndio sana, mpaka suti za vitenge wanashona.
Wewe je, unashona suti za vitenge?
Kabisa nashona, kwani sishone?
Nguo gani ambayo umeshindwa kuishona?
Mimi?
Eh, na
Mimi siwezi kusema sina utaalamu kushona nguo yoyote. Uzuri mafundi wangu wameshazoea kushona nguo aina yoyote. So mteja akija tunajaribisha, kama tunaweza tunashona.
Okay.
Hatuna mapungufu. Connection ya nje ya Tanzania ni kubwa sana. Na rafiki South Africa, kuna rafiki Ulaya, Marekani, kote kote washikaji wapo. Changamoto ni kujipanga tu. Kama ukiongeza biashara lazima uwe na supply kubwa. Lazima Tanzania uwe na wafanyakazi wa kutosha kuhakikisha vitu zinatoka kwa ziada. Hivi zingine zinaenda South Africa, zingine za Marekani zinakuwa distributed. Lakini sasa hivi changamoto kubwa ni supply. Lazima tujipange vizuri mpaka tujipanue biashara. Uzuri wa biashara yangu, o mimi binafsi, mimi sina goal yoyote. Mimi nafanya vitu navyohisi mimi ni sahihi kwa muda sahihi. Sina investor, hamna mtu yoyote kumreport. So mimi mwenyewe naamua mwaka huu lengo langu ni kufanya hii. Mwaka unaokuja, mwaka ikiisha napanga mwaka huu nafanya hiyo. Ndio navyofanya kazi mimi.
Okay. Kwa hiyo hamna tuko na malengo labda ya kupanua biashara ya Rehmtula kuwa kubwa Tanzania na nje.
Tulikuwa na lengo, ile imeshapanua sasa hivi. Sasa hivi tuko kubwa, tuko na designers wengine, tuna support. Tunamsubiri mwaka huu uishe, lakini pia tunataka kusupport our designers kikubwa zaidi. Tunataka kuwapeleka nje ya Tanzania, kutangaza vitenge na vitu kama hizi, kufanya shows tofauti tofauti.
Wewe unatofautishaje?
Mimi vitenge tunazotumia hapa ni za Hightech na za Flygo. Hizi ni vitenge zenye quality nzuri sana, zinatengenezwa China na wana soko kubwa sana Afrika. Lengo kubwa ya kutumia Hightech na Flygo ni kuhakikisha soko yao inaongezeka Tanzania, na wao wakiona soko inaongezeka Tanzania wanaamua kufungua kiwanda Tanzania.
Tutaitambuaje?
Kuna lebo za Ally Rehmtullah kwenye nguo. Mtu yote atakuwa na kazi ya Ally, utaangalia lebo zetu kwenye nguo. Kuna size tofauti tofauti. Hizi ni ready to wear outfits. Zipo mshono mmoja size kama nne tofauti. Mtu anakuja anajaribisha size anayotaka, ananunua. Na bei zetu za kawaida sana. Ukiangalia nguo kama hii ni 50,000 tu. Na tuko Masaki Chole Road. Hii imetumia kitambaa ya stretch shrub na kitenge.